Naitwa Festo Mrina, mkurugenzi mtendaji wa asasi ya Tanzania Water Equality Alliance. Ni asasi isiyokuwa ya kiserikali inapatikana mkoani Kigoma yenye makao yake makuu katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Asasi ya TAWEA ina lengo la kuimarisha utetezi wa haki za binadamu, usawa wa kijinsia na upatikanaji wa huduma za kijamii kwa makundi hatarishi na jamii kwa ujumla. Asasi ya TAWEA imejikita katika maeneo ya utawala bora, maeneo ya usawa wa kijinsia, maeneo ya utunzaji wa mazingira pamoja na shughuli mtambuka kama vile lishe, afya ya uzazi pamoja na maji. Tunatekeleza shughuli zetu katika mkoa wa Kigoma, katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza na Kasulu. Aidha, tunatekeleza pia mradi katika mkoa wa Geita na tuna mpango wa kupanua huduma zetu kuelekea mkoa wa Dodoma. Kupitia utekelezaji wa programu zetu hususan masuala ya usawa wa kijinsia, utawala bora, tumeweza kufanikiwa kufikia zaidi ya watu 100,000 wa moja kwa moja kupitia programu za elimu, kupitia mafunzo, kupitia mikutano ya hadhara na kupitia elimu kwa vitendo. Aidha, kwa sasa hivi tunatekeleza mradi wa kuwezesha wananchi au jamii kusitisha uharibifu wa misitu na kurejesha uoto wa asili katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu katika vijiji vinne. Huo mradi unalenga kupunguza matumizi ya wananchi kutegemea misitu na kujikita katika shughuli mbadala ili kujipatia kipato na kuacha misitu iweze kuwa kustawi na kurudi katika hali yake ya asili. Tunategemea kufikia zaidi ya watu 1,000 moja kwa moja, wakiwepo wanawake 500 na vijana na makundi mengine jumla 500 watakuwa 1,000. Watajikita katika programu mbalimbali ikiwemo programu ya kilimo cha samaki kwa kuanzisha mabwawa ya samaki. Wengine watajikita katika bustani za miti, kilimo mseto pamoja na kilimo cha matunda, na makundi mengine yatajikita katika ufugaji wa nyuki, na wengine watajikita katika makundi ya vikoba hususani kwa wanawake na vijana, ili waweze kufanya shughuli ambazo ni rafiki na mazingira, na yale mapato wanayoyapata kupitia vikoba wasiyatumie katika mambo ambayo yanaweza yasilete mafanikio, bali wajikite katika shughuli rafiki na mazingira ili kutunza mazingira. Kwa hiyo unavyofahamu kwamba ukitunza mazingira yatakutunza. Kwa hiyo tunalo jukumu la kuendelea kutoa elimu kwa jamii, hususan wakati huu ambako kuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi imepelekea mvua kubadilika kwa wakati, kuongezeka kwa joto, magonjwa yanayoendana na mfumo wa hewa kama kikohozi na kadhalika. Hayo yote yamepelekea pia wananchi wengi kupata changamoto katika uendeshaji wa familia au katika kupata kipato, hususan kwenye masuala ya kilimo, kwani pasipotunza mazingira basi tutaendelea kupata changamoto zaidi kupitia mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa majina naitwa Steria Raphael, ni mfanyakazi katika taasisi ya Tanzania Water Equality Alliance TAWEA ambayo inapatikana Kigoma mjini. Mimi nafanya kazi kama gender officer kwenye masuala mbalimbali ambayo kama taasisi tunafanya kazi. Tunafanya kazi kwenye masuala mbalimbali kama haki za binadamu, usawa wa kijinsia, utunzaji wa mazingira na kadhalika. Nitaenda kuzungumzia kwenye masuala ya jenda. Tuna miradi mbalimbali ambayo inahusisha masuala ya jinsia, wanawake na wanaume katika kufanya kazi mbalimbali. Nitaenda kuzungumzia katika mradi wetu ambao unaitwa Enabling Local Community to Stop Forest Destruction and Conserve Reserves. Ni mradi wetu ambao unafanyika katika vijiji vinne kwenye wilaya ya Kasulu vijijini, vijiji vya Kagera Nkanda, Mvinza, Chekenya na Kabulanzwili. Ni mradi ambao unahusisha wananchi, kuwawezesha wananchi katika kuzuia au kuacha uharibifu wa misitu. Kwenye masuala ya jenda, hapo tunaangalia usawa wa wanawake na wanaume. Kwa hiyo wanawake na wanaume wanapewa fursa sawa katika kuwezeshwa ili kusaidiwa katika kutunza mazingira yetu. Pia tunafanya mradi mwingine na taasisi ya Wajibu kama washirika wao katika wilaya ya Uvinza ambao ni mradi unaitwa Ninawajibika.
Ni mradi ambao unahusisha kuwapa nguvu wananchi katika kufuatilia rasilimali za umma. Kwa hiyo kwenye masuala ya jenda tumewapa fursa wanawake na wanaume katika kufuatilia rasilimali za umma. Kwa hiyo mradi wetu unahusisha wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na wanaume pia. Kwa hiyo vyote miradi yetu yote hii inahusisha kwamba gender equality, usawa katika kufanya maamuzi, katika kufanya shughuli mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo wanawake wamepewa fursa na kipaumbele katika kufanya mambo ya kijamii.